Ukikua ndio utagundua kuwa kuna stori nyingi sana ambazo ulikuwa unapewa zamani na wazazi wako, sio za kweli, lakini ilikuwa ni kuchangamsha genge au ili ufanye kitu fulani, yani kama kukupa motisha ya kufanya kitu fulani. Yes, kuna zile stori zingine tulizokuwa tunaambiwa wananunua watoto, Na umekuwa unajua watoto wanatoka wapi. That's good for you. Lakini pia kuna stori zile za kwamba sijui usile huku umelala. Sasa hawawezi kukwambia straight usile huku umelala, labda wanakwambia ukila huku umelala mzazi wako anafariki, au ukikaa juu ya jiko unaota majipu. Vitu vingi walikuwa wanaongea. Watu wengine walikuwa hawaelewi kwamba wanaambiwa wasifanye hivyo vitu, ila sasa wasipotishiwa hivyo, sio wanaendelea kufanya. Kwa hiyo inakuwa kama ni onyo fulani zito sana. Wewe mwenyewe bila kuambiwa, hata siku nyingine mzazi asipokuwepo, wewe mwenyewe hufanyi kile kitu kwa sababu unaogopa kile ambacho mzazi amekuambia. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo wazazi walikuwa wanatuambia na sisi tulikuwa tunayaamini, ila tulivyokuwa tuna hapa mbona kama lilikuwa pigo takatifu, yani pigo fulani hivi la uongo, lakini kama unakuja alafu unakataa. Hivi ndivyo ambavyo MBOSSO Khan anafanya kwa kijana wake. Sijui kama ni kweli, lakini yeye anamwambia kijana wake eti kwamba amwambia mtoto wake anaitwa Khan Junior huyu. Sijui jina lake anaitwa nani? Imran if I'm not mistaken. Anamwambia eti kwamba yeye alikuwa na akili sana shuleni mpaka alipokuja kurogwa ndo alifeli. Yaani alifeli shuleni alipokuja kurogwa, lakini alikuwa na akili sana. So anamwambia mtoto wake hapa, nenda shule bana, nenda kasome, uende ukawe na akili ukafaulu kuliko hata mimi babako. Mama mimi babako nililogwa. Huyu anaitwa Ikram. Yeah, Ikram MBOSSO Khan. Yes. Ni mtoto ambaye amezaa na huyu mrembo anaitwa Rukia Ruki. Yes. So, yeah, msikilize hapa MBOSSO. Mimi basi nina la kusema, msikilize mwenyewe MBOSSO huyu na kijana wake Ikram huyo akiambiwa aende shule kiduku, bwana kiduku akasome. Do, wazazi bana.
Twende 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 shule. Babako nimesoma sana. Nilisoma sana mpaka nikalogwa. Ndo nikafeli shule. Sawa? Haya, twende twende twende. Twende shule baba. Kasome kama nilivyosoma mimi babako afu nipite. Bila wewe wasikuloge. Mimi nilisoma sana, nilikuwa na elimu sana. Wakaniloga. Huwezi amini yani. Nafikiri kiduku.
Umemsikiliza MBOSSO Khan na mtoto wake. Una lipi la kuniambia? Au wewe ni kitu gani ambacho wazazi wako walikuwa wanakuambia ukiwa mdogo, lakini sasa hivi ukirifaa kila walichokuwa wanaongea unawaza, hapa mbona kama changa hapa, wazazi niacheni kidogo hapa, Kuna kitu hakiko sawa hapa, turekebishe. Mimi naitwa Sarafina Jerry, kule Instagram ni Sarafina Jerry Official. Ndio, mimi ndo Binto Jerry. Yes. And just like that, I'm done. Bye.